Zokwani ni mchezaji ambaye ana makimbio mizuri, ana talent kubwa sana, na ana uwezo wa kukushawishi kwa sababu ana sifa za kiwinga. Lakini katika mchezaji ambaye analaza, mimi nawaambia yule Kangwanda analaza sana. Muangalie, ni mchezaji ambaye akipata mpira ana composure kubwa, anajiamini, ana utulivu, yani anafanya anachojisikia kufanya. Sio ni kwa sababu timu mechi ni ya kihisani, sawa, hakuweza kucheza na ile, unajua kuna wachezaji ambao kila mtu anaamini kwamba hawa akicheza huyu na huyu na huyu hapa ingekuwa balaa. Hakikutokea kikosi hicho, lakini light kwamba kingetokea kikosi hicho, yani kwamba tunaijua ile timu yetu ile Yanga ambayo sisi tunaiona kwamba yupo nao na wale wachezaji ingizo jipya limeingia, tungeshuhudia mambo mengi sana leo.
Umezungumzia nafasi ya ushambuliaji, nianze kugusia hapa Ibrahim Doumbia, Osman Wabuza, lakini pia vile vile twende tukamzungumzie Zech Toure.
Yeah. Yeah.
Unazungumziaje performance zao ndugu?
Bwana, usikompea watu, ni watu wawili tofauti brother. Yaani jana tumemwangalia kila mtu anamsema. Sawa, kacheza mechi 4. Yaani yeye baada ya mechi tatu, hizo mechi tatu zote yeye anasemwa. Lakini Sheikh Toure leo na mimi hapa naondoka. Sawa, sitaki kumzungumzia Sheikh Toure, lakini mimi natamani uoji watu wengine kama yupo atakayemzungumzia vibaya Sheikh Toure, hata wa Simba na kuruhusu kama uoji. Atakayemzungumzia Sheikh Toure vibaya. Angalia ameingia kwenye box ile. Sawa, anavyoingia mikimbio yake ya kwenye box unaona kabisa ni mtu ambaye anajua space, lakini pia anajua namna gani ya kuliattack goli. Kuna moja ile kafenti kampiga fenti sema beki kamzidi nguvu pale, sijui umeona. Lakini kuna nyingine imepigwa vipasi alivyoingia nayo kwenda kupress kipa akaicheza. Ya unaona kabisa huyu ni forward, huyu analitaka goli, huyu anapenda kufunga. Sio umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vya tofauti sana, huwezi kumfanisha yule na mchezaji wetu, tofauti kabisa. Yeah.
Tarehe 12 baada ya performance ya hii leo sasa.
Mimi niwaambie
Maana kila mmoja anaonekana kama silaha amezificha hivi.
na hiki kitu mimi nimekipenda sana kwa sababu hao jamaa leo tungewazalilisha tukawapiga goli 7, 8, 9 au ngapi au 5 au ngapi. Yaani in short ushindi mkubwa aina yote. Simba kuna namna wasingeweza kuleta timu. Nakwambia ukweli. Wangetafuta sababu yote sababu washaanza sababu Zanzibar hapafai. Kwa hiyo hii tumewatamanisha. Na mimi niwaambie kuna ka confidence wamekapata. Lakini hako ka confidence ndio katakachoenda kuwaua na katakachoenda kuwaliza kule wapi. Mimi nakwambia ukweli. Lakini pia tusisahau jamani, mpira ni mchezo wa wazi. Tusisahau kuwasifia wapinzani wetu. Hao jamaa wanajua mpira. Kuna namba 12, kuna namba 10, sawa, kuna midfield yao pale. Yaani ukiwaangalia ni watu ambao wanajua mpira, wana utulivu, wana composure. Yaani mchezaji unamwona kabisa huyu ni mchezaji ambaye anastahili kucheza timu kubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nimefurahi tumepata game kweli, tumepata game nzuri, japokuwa sisi hatukutaka kuicheza mechi kweli, lakini wao wametupa mechi kweli. Kwa hiyo ni jambo zuri na of course mimi natamani mechi ijayo ya Yanga Day waje watu zaidi ya hawa.
Djigui Diarra anaruhusu goli kwa mara ya kwanza kwenye
Kaka Priva namalizia hapa, nakuja sasa hivi, namalizia dakika moja tunakuja nayo. Nimetaitiwa hapa. Dakika moja. Privadinho.
Tumzungumzie Djigui Diarra ameruhusu goli leo.
Of course ni kweli kwa sababu unapoatakiwa, yanapotokea makosa kwenye backline yako lazima ufungwe. Wewe ni kipa unazuia, lakini unatakiwa pia mabeki wakusaidie kuzuia. Kama umeangalia leo makosa ya katikati yaliyotokea ni ubovu wa Baka ambaye wa Boka ambaye sio kihalisia ni namba 5.
Bwana, siku ya wananchi imetamatika hapa, tuko katika uwanja huu wa Uhuru. Bwana, ndugu yangu, vipi kwema?
Kwema.
Uko vizuri?
Niko vizuri, vibe kama lote mwanzo mwisho.
Ingawa mmepoteza bwana.
Ingawa tumepoteza lakini vibe bado linaendelea mwanzo mwisho. Hamna kupoa. Yani tutaendelea kuwa na vibe mpaka siku ya tarehe 12 tutakapoenda kunyanyua ngao yetu ya jamii. Leo ilikuwa ni mazoezi, mechi yenyewe utaiona tarehe 12. Leo yalikuwa ni mazoezi. Tumeangalia sherehe ambayo haijawahi kufanyika hapa katika uwanja wa Uhuru tarehe 12, waje kichwa kichwa tuwaonyeshe.
Bwana Shashaman.
Bado tuna furaha na tutaendelea kuwa furaha na furaha. Msimu unaofuata tunachukua makombe yote na tarehe 12 tunaanza na ngao ya jamii.
Hajafika huko Shalulile kwanza, Shalulile shwari.
Shalulile tutamuona tarehe 12. Tarehe 12 njoo muone Shalulile mwenyewe. Wakikaa kichwa kichwa, yule mtoto mdogo mwenye miaka 25 yule ataweka chuma tatu peke yake. Shalulile miaka 23. Wakituweka hapa mimi na Shalulile, si unaona kabisa Shalulile mimi mkubwa, Shalulile mtoto kabisa yule. Anakiwasha kweli kweli, ataua mtu tarehe 12. Leo tumekuja hapa kufanya mazoezi. Yale yalikuwa ni mazoezi. Tarehe 12 njoo uone boli.
Licha ya kupoteza ni mazoezi yale.
Licha tumepoteza, yani kwenye mazoezi kuna mambo mawili, upoteze au ushinde. Kwa hiyo leo yalikuwa ni mazoezi, au wametuzidi mazoezi, wametuzidi nguvu uwanjani, wamepiga mazoezi makali makali, walikuwa wanakaba kwa nguvu nini. Tunaogopa kuumiza wachezaji wetu kwa sababu tarehe 12 tuna jambo letu, ndio maana unaona tumewaachia. Mazoezi yana mambo mawili, ushinde.
Mmeweka nguvu kwa akiba.
Tumeweka akiba. Si unajua tunapumzika siku 2 mpaka siku 3.
Mimi nina shida baba hapo. Mimi nina shida mzee.
Sawa sawa. Bwana, tarehe 12 unawaambia nini sasa?
Mimi nawaambia tarehe 12 tunaenda kuchukua tena kwa mara nyingine ngao yetu. Kwenye hii nchi sijaona timu ya kutusumbua mpaka 2030.
Kwamba
Kwenye hii nchi sijaona timu ya kutusumbua mpaka 2030. Umemwona leo tajiri hana mambo mengi. Tajiri alikuwa anampapasa Simba ndevu, lakini kuna tajiri akipewa kipaza sauti anaongea masaa mawili, anaimba taarabu. Tajiri utakiwe na mambo mengi, bra, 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 unaongea mpaka watu wanakuchoka. Tajiri utakiwe uimbe taarabu. Tajiri leo umemuona pale Simba mnyama kakaa pale anaanza kumpapasa papasa. Huyo ndo tajiri. Tajiri hawana mambo mengi.
Tajiri leo ameweka benki.
Tajiri kashasema leo, umeona pale kwenye skrini tumeambiwa Yanga bingwa. Kwa hiyo sisi ni nani? Tarehe 12 tunaanza na ngao yetu.
Bwana, what a players umeona?
What a player nimewaona. Lile mandevu yule ataua mtu yule mandevu yule she. Ay, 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 ay. Yule anamwona kama mbeumo yule, chui mbeumo yule, ana umbeumo fulani yule tarehe 12 yule. Tunamweka yeye na Shalulile pale mbele kudadeki. Nani atamkaba? Sijaona timu ya kutusumbua katika nchi kwa Yanga ile.
Yaani tarehe 12.
Leo yalikuwa ni mazoezi. Tarehe 12 njoo muone shughuli yenyewe kudadeki.
Umekiona kikosi chako una imani nacho?
Kikosi changu nina imani nacho. Wachezaji wamesajiliwa takriban bilioni 30 wachezaji wale waliocheza leo. Kwa nini siwe na imani? Uwezo ukawapima wachezaji kwa mechi ya kirafiki. Unaona leo wachezaji walikuwa wanaweka wanatoa, wanaweka wanatoa, wanaogopa kuumia. Tuna jambo letu tarehe 12.
Mmesave nguvu kwa ajili ya
Yaani wale kitakacho kuwaokoa kupigwa goli chache ni kupeleka mechi Zanzibar.
Diarra bwana amefunga bwana.
Nani?
Diarra amefungwa goli 2 bwana.
Diarra amefungwa. Ni mazoezi hayo. Kwenye mazoezi kuna mambo mawili. Kwa mazoezi kuna kuteleza, hayo ni mazoezi.
Hayo mazoezi leo.
Subiri mechi yenyewe tarehe 12 uje uniulize Diarra kafungwa. Mimi nitakupa jibu. Yanga bingwa mwakani tena. Kauli mbiu yetu ni ile ile. Yanga bingwa mwakani tena.
Na safari wakinya tena tuna tishu.
Mwakani tena.
Safari wakienda kunya pale tuna tishu.
Tishu.
Tunatayarisha kabisa mapema, tuna tishu.
Tishu zipo.
Tushaandaa tishu.
Bwana, Yanga bingwa.
Jangwani.
Yanga bingwa mpaka 2030.
Mwakani
Sijaona timu ya kunisumbua katika nchi mpaka 2030.
Wanatembeaje na mavi?
Sijaona timu ya kunisumbua mpaka 2030. Sijaona. Sijaona.
Anakunya Jangwani.
Mpaka 2030 sijaona timu ya kunisumbua. Mpaka niongee na, mpaka waje waongee na engineer au Garibu mwenyewe awaachie. Lakini hivi hivi wasipochutama wakaongea na GSM kwamba tuachie hata kombe moja la NBC, hawatagusa kikombe chochote kwenye nchi. Yale yalikuwa mazoezi. Tusubiri mechi yenyewe tarehe 12.
Wao jana pia uliwaona hapa balaa lao zito.
Niliwaona wanarukaruka, afadhali hata ya Simba ya mwaka juzi. Nilivyowaona jana, afadhali ya Simba ya mwaka juzi.
Mama anakuangalia hapa dada. Dada karibu hapa. Kwamba Simba hii ni bora, amini.
Simba ya sasa hivi afadhali hata ya mwaka juzi.
Kwa nini? Hujaona kitu hapa? Hujaona kitu hapa?
Sijaona kitu chochote. Sijaona chochote. Yule kocha wao anafukuzwa tarehe 12. Tarehe 12 yule kocha anaondoka.
Bwana ya Dumbia kule bwana.
Dumbia ndo nani bana? Wamepigwa mle kwenye usajili. Viongozi wao wanakuambia hela ziko benki. Toa pesa benki tuone. Umeona leo pesa inaongea hapa. Pesa haziko benki. Pesa tunazo mfukoni. Sisi wananchi pesa hatuna, hatuweki benki. Hii ndo tofauti yao na sisi. Sisi pesa hatuweki benki, pesa tunatembea nazo mfukoni. Sisi pesa hatuweki, pesa zinakaaje benki?
Uogopi kaka.
Pesa inatakiwa zitumie. Hii ndo raha ya wananchi. Hapa leo napanda ndege narudi Bukoba, alafu kesho kutwa napanda ndege narudi kuangalia mechi ya Zanzibar. Sijaona timu ya kunizuia. Pesa hazikai benki, pesa zinakaa mkononi. Hizi za kutumia leo tu. Hizi za kutumia leo tu usiku huu. Nalala saa 11, sijaona timu ya kunisumbua.
Pesa haikai benki.
Pesa haikai benki, pesa inakaa mkononi na mfukoni.
Weka pesa, weka usajili.
Ndio. Kwenda kutuletea Dumbi hapo, tutamuona. Badala afunge mpira anapiga nje, ulinganishe na Yanga.
Ukimchukua Dumbia hapa na Shalulile nani bora?
Acha kulinganisha na Shalulile na vitu vya ajabu. Utakamatwa, utafungwa.
Kwamba
Utakamatwa, utawekwa selo.
kumlinganisha Dumbia na
Kumlinganisha Dumbia
Oa, sisi ndo Yanga.
na Shalulile, utakamatwa uwekwe selo.
Mwache wanye.
Yanga bingwa mwakani tena. Waache leo wamekuja kichwa kichwa hapa. Wametoka hapa kichwa kichwa wanasema kwamba tutachukua ubingwa msimu huu. Mimi nachotaka niwaambie hawatachukua kikombe chochote mpaka siku watakapomfuata Garibu pale Salamanda wakampigia magoti kwamba tuachie kikombe kimoja cha NBC. Sijaona timu ya kunisumbua kwenye nchi. Mpaka waombe radhi mpaka 2030, 2031 naweza nikawafikiria nikawaachia, lakini mpaka 2030 nachukua tu. Na ukitaka kujua kwamba mimi naendelea kuchukua kwenye nchi na nitaendelea kuwatesa, tukutane Zanzibar tarehe 12.
Bwana, tusiende mbali sana, tuachane na mambo ya ligi. Hapa kesho kutwa tu ngao ya jamii. Kwako wewe unadhani mnaenda kutoboa? Mara mwisho mmeenda pale Zanzibar kwenye kombe la Muungano, mlipokea kichapo cha bao 1-0 na Selemani Mwalimu huyu huyu ambaye mlisema kwamba Simba wamemkosa. Je, mnaona kuna nafasi ya kwenda kuchukua ngao kweli hapa?
Wale wangekuwa na uwezo kule Zanzibar, yule Selemani Mwalimu angefunga hata goli 3. Wewe unafunga goli moja unasema umeonewa. Mbona sisi tumewanywa chuma 5 hapa? We kama una uwezo funga goli nyingi. Funga goli nyingi uone kama zikakataliwa. Piga chuma ya kwanza likataliwe, ongeza lingine. Wale ni mdomo tu wanajifurahisha, lakini timu ya kuifunga Yanga hawana mpaka 2031. Sijaona timu ya kuifunga Yanga.
Pengine sura yenyewe inashabihi kwamba una majonzi, kilichotokea ndani ndio ulichokitegemea ama la?
Sina majonzi kwa sababu mechi ya leo ilikuwa ni mazoezi. Ndio maana umeona wachezaji wetu wanatia mguu wanatoa.
Ulichokiona ndicho ulichokitegemea.
Nilichokiona, leo nimekuja na matokeo mawili. Kwenye mazoezi kuna kufungwa na kufunga. Kwa hiyo mechi ya leo mimi nimekuja kufanya mazoezi. Tarehe 12 waje wanione kwamba mimi ndo Yanga Africa Sport Club, baba wa mpira wa Tanzania. Sijaona timu ya kunisumbua.
Kwa falsafa yenu kwa kusema kwamba mwakani tena mnaenda kulikamilisha.
Tutachukua mpaka waombe po wenyewe. Sijaona timu ya kunisumbua. Mwakani tena Yanga bingwa, mwakani tena. Wana Yanga tuanze kusherekea ubingwa wetu. Twende.